Kimsingi momentum inazidi kukua. Mbeya iko hivi, tukitoka Mbeya tunakwenda Arusha tarehe 27. Kwa sasa nihamasishe tu wananchi wa Mbeya ambao wanatufuatilia moja kwa moja waendelee kuja barabarani. Mheshimiwa Lissu ametokea Uyole, anaendelea kushuka kwenda Ruanda Zombe. Mwenyekiti ametokea Mbalizi, anaelekea Ruanda Zombe. Mimi niko hapa Isanga, tunashuka, tutakutana na msafara mwenyekiti pale Kabwe. Kwa pamoja tunaandamana. Tunafikisha ujumbe kwa watawala kwamba wananchi hawa wote wamechoshwa na ugumu wa maisha, wanataka mpango wa dharura wa haraka wa kupunguza ugumu wa maisha kwa wananchi. Lakini pamoja na hayo tumeshachoshwa na kuwa na chaguzi zilizokuwa huru na haki. Wamepitisha bungeni miswada mibovu. Tunataka upelekwe bungeni mswada wa marekebisho ya katiba ili kuwezesha uchaguzi huru na haki. Wananchi hawa wanapaza sauti na sisi tunatembea kwa pamoja maandamano haya ya haki mpaka kieleweke.
Umeshiriki maandamano katika majiji yote matatu. Kilio kikubwa zaidi kwa wananchi ambacho umekisikia wewe mwenyewe ni nini?
Kilio kikubwa ni ugumu wa maisha. Wananchi wanalalamika sana ugumu wa maisha, ongezeko la bei, wanalalamikia bei ya sukari, wanalalamikia kukatika katika kwa umeme. Kwa ujumla wanalalamika maisha ni magumu na wanataka serikali ichukue hatua kupunguza bei za bidhaa ili kuondoa na mzigo mkubwa wa gharama.
Shukrani sana.
Asante sana.
Haya.